Mnakaya TV. Ndio ubora wa Skudu ambaye ni mchezaji amesajiliwa muda sio mrefu usiku wa kuamkia leo saa 6:06 katika klabu ya YANGA SC. Huu ni ubora ambao umeweza kuchambuliwa na mchambuzi HANS RAFAELI kutoka WASAFI FM, ambapo ameweza kudokeza walau kidogo kuhusiana na Skudu. Je, Skudu anaweza kusaidia klabu ya YANGA SC au la? Pata kusikiliza uchambuzi huu niliyokuandalia makala maudhui haya yote.
Kumpa jezi namba 6 na wameamua kumpa presha kubwa ya muda mrefu kwa sababu wanahisi uwezo wake anaweza kuendo hiyo presha. Sio kama tunaelewana? Yaani uwezo wa huyo mchezaji namba 6 ambaye amekuwa anatangazwa kila siku, anapigiwa promo, wao Yanga wanahisi ana uwezo wa kuimili na kuimeza ile presha, kwa sababu matarajio ya mashabiki ni makubwa sana kwa huyo mchezaji. Watu wanataka kuona impact ya moja kwa moja na uwezo mkubwa. Skudu miaka 33 ni moja kati ya technical gifted player. Yaani amebarikiwa ufundi mwingi sana. Nadhani katika hilo hakuna doubt yoyote kwa watu ambao wanafuatilia ligi ya South Africa watakuwa wanajua kitu gani ambacho namaanisha. Lakini pia hata mechi ya ambayo walicheza na Yanga, si ndio? Kwenye kombe la shirikisho, mfano ile mechi ya pili alitokea benchi dakika 58, alikuja kuongeza uhai mkubwa sana katika eneo la kulia. Nikizungumza technical gifted inamaanisha amebarikiwa ufundi mguuni, ni mwepesi, ana kasi, ana mikimbio, anajua asimame wapi kwa wakati gani na kwa muda gani. Mara nyingi sana ukimtazama movement zake huwa anashuka kabisa chini kabisa kwa fullback, anakuja kupokea mali. Akishapokea mali anafanya mikimbio kwenda katikati ya uwanja, kisha anaachia mpira, anarudi pembeni kureceive penetration au pasi mpenyezo ambayo inakuwa imepigwa na kiungo aidha namba 6 au namba 8. Anatanua uwanja kabisa, anakwenda pembeni karibu na kibendera cha kona, kwa sababu anaamini ana ujuzi mkubwa sana, na ili aoneshe zile nutmeg zake alizokuwa nazo mguuni, anatakiwa kuwa na uwanja mpana. That's why anakwenda pembeni kule kwenye zoni ya 15, zoni ya 18 ili kufanya maujuzi yake. Skudu yuko na chenga tatu common ambazo anazo, yani ni ngumu sana kumaliza mechi bila kupiga.
Hizi ni chenga zake pendwa.
Chenga ya kwanza inaitwa Dragon Step Over. Ukimtazama Skudu jinsi ambavyo anapokea mpira, na nahisi mara nyingi sana atakuwa anacheza upande wa kulia kwa sababu ndo position ambayo anapenda zaidi. Atareceive mpira, atauvuta mpira kwa degree 45 mara mbili, kisha mlinzi atakuja, aidha awe ni kiungo namba 6 ambaye anakuwa ametanua au fullback wa timu pinzani wa kushoto, ataanza kumfuata. Wakati anamfuata Skudu atakuwa anauvuta ule mpira kwa degree 45 mara mbili mara tatu. Yule beki akireact kwamba anataka amfanyie tackling, pale pale anafanya step over, kisha anachukua mali na mguu wake wa kulia anatembea kwenye zoni ya 18 pembeni kabisa kwenye kibendera. Sasa hapo ataamua anapiga cross au anafanya fake cutback, anarudi tena nyuma kwenye zoni ya 15. Ndo staili yake ya uchezaji. Chenga la pili ni elastico. Ukimtazama Skudu akiwa kwenye zoni ya 18 wakati anaamua sasa kuingia ndani, mara nyingi sana anakuwa yani, kuna jinsi ambavyo anakuwa anachezesha miguu yake miwili, nashindwa kuielezea kwa Kiswahili hii elastico ili watu waweze kunielewa, lakini wakati anaingia ndani kuna jinsi ambavyo anakuwa anabadilisha miguu yake miwili wakati anauvuta mpira kwenda sasa ndani kuitafuta ile zoni ya 14. Ni chenga lake hilo ambalo analo. Na chenga la tatu hilo huwa anapiga mara moja moja ni hocus pocus. Hizo ni chenga tatu ambazo mabeki wengi sana wamekuwa wana struggle kwenye 1v1 kuweza kumatch Skudu. Kiukweli kwa jinsi ambavyo Watanzania wanapenda mtu mwenye chenga, vyenga, skills, ujuzi wa hapa na pale, Skudu atakuwa ni kiburudisho cha majukwaa kokote kule atakokwenda, na hususa katika viwanja ambavyo ni vizuri na vipana kama pale kwa Mkapa, kwa sababu Skudu always anapenda uwanja mpana ili akiingia pembeni afanye zile nutmeg zake.
Kuna watu wamekuwa wanazungumza kwamba ana umri mkubwa, miaka 33, lakini tunaangalia Yanga wamesajili nini? Yanga wamesajili akili. Yanga walipokuwa wanakutana na timu ambazo zinafunga basi, na hususan katika msimu uliopita walikuwa wana struggle kuwa na mawinga ambao ni wazuri kwenye 1v1, au mtu anaweza akachukua mabeki wawili mpaka watatu afu asichukue mali. Ukiwa na mtu wa namna hiyo, means atakuwa anafuatwa na watu wawili mpaka watatu. Wale watu watatu watakaomfuata watakuwa wameacha space kwenye maeneo yao ambayo wametoka. Ni nafasi ambayo inaweza ikatumiwa labda na namba 10 au na wachezaji wengine wa Yanga, yani wakanufaika na hizo nafasi ambazo hao wachezaji ambao wamemfuata Skudu wamekwenda kumkaba. Itakuwa ni numerical advantage. Sio kama tunaelewana. Lakini kitu kingine ambacho Skudu pamoja na age yake miaka 33 anakuja kuongeza akili kwenye kikosi, kitu ambacho mawinga wengi wa Yanga wamekikosa. Mimi siangalie age yake. Naweza nikakwambia
Wanasema umri ni namba tu.
of course, tazama Madrid wamemchukua Joselu, ana miaka 33, mshambuliaji kutoka Espanyol. Juzi tu hapa Oriol Romeu ametambulishwa Barcelona na miaka 31. Tunazungumza ni vilabu vikubwa vyenye project kubwa, lakini unaangalia unasajili nini kwa wakati gani na unahitaji nini. So kwangu mimi sitoangalia age ya Skudu, nitaangalia umuhimu aliyokuwa nao. Nina uhakika 75% anakuja kuongeza kitu kingine. Uwezo wake wa kucheza position zaidi ya tatu, flanks zote mbili, namba 9, false number 9, lakini pia namba 10, unamfanya kuwa na kitu kinaitwa mobility. Wakati winga mwingine Max Nzengeli naye ana mobility, yaani ni mtu ambaye anaweza kucheza position zaidi ya tatu. Ukitazama soka la kisasa sasa hivi, makocha wakiwa wanacheza na washambuliaji watatu wa mbele wanataka kuwa wanabadilishana nafasi. Yaani hawataki labda winga kama ni winga wa kulia abaki kulia huko huko muda wote. Hapana, utaenda kulia, baada ya dakika 10 utachange, wa kulia atarudi kushoto, wa kushoto atarudi kulia, namba 10 ataenda pembeni au namba 9 ataenda pembeni. Yani mnakuwa na hicho kitu mobility, mnabadilishana nafasi, na hii inakuwa ni ngumu sana kwa mabeki wa timu pinzani kuweza kumsoma mtu kwa sababu mambo yanabadilika kila wakati. I think anakuja kuongeza hicho kitu, lakini pia Max Nzengeli hana hiyo quality kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tunapata pia mobility ambayo inaongezeka kwenye kikosi cha Yanga, kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa misimu miwili au mitatu iliyopita. Ukitazama Yanga sasa hivi wako na ma fullback wawili bora sana kama sio watatu, ambao ni wazuri going forward kwenda mbele. Kouassi Attohoula Yao ni one of the best. Kwangu mimi yule sio fullback, ni winga, kwa sababu kwenda mbele ni one of the best. Ana hiyo quality na anapiga cross. Kwa mara nyingi sana utakuwa unamtaka Skudu au anaingia ndani anakuwa kama false number 9, afu pembeni anamwachia Lomalisa aweze kumwaga maji au anamwachia Kouassi Attohoula Yao aweze kumwaga maji kwenye box. Kwa maana gani? Skudu na Max Nzengeli wakiingia ndani wataungana na Musonda. Ina maana kwenye box la timu pinzani watakuwepo washambuliaji watatu versus mabeki wawili wa timu pinzani, ma center back. Then wale mafullback wawili wa Yanga Lomalisa na Kouassi Attohoula Yao wanakuwa na uwanja mpana pembeni wa kumwaga maji kwenye box. Means ukimwaga maji kwenye box, Yanga wana numerical advantage ya kuwa na watu wengi kwenye box kuliko timu pinzani. Ndo pale Yanga wanapata advantage. Timu pinzani wakiweza kuokoa, ndo pale unakuta labda Mudathir au Sure Boy au Aziz Ki, wale viungo wanakuwa nje ya box kusubiri zile second balls ambazo zinakuwa zimeokolewa na defender wa timu pinzani. Ina maana Yanga wanakuwa wamekamilika kwenye kila eneo. So kwangu mimi nadhani ni usajili mzuri, ni usajili ambao wameukosa, wamekosa mawinga, tumekuwa tunapiga kelele kwa muda mrefu, na I'm sure aina yake ya uchezaji anahitaji mwezi mmoja kuwa mtu maarufu sana hapa Bongo, kwa sababu wabongo wengi sana wanapenda vienga na Skudu ni technical gifted.
Yep.
Hii kauli nimeirudia mara tatu. Ni mchezaji mwenye ujuzi wa hali ya juu.
Hapana shaka yote, wanayanga wengi watakuwa na matarajio makubwa.
Karibu Mnakaya TV,